Amka na Magazeti na Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Yes, okay. Basi leo ikiwa ni siku ya Jumanne Desemba tarehe 31 mwaka 2019, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi tukianza na gazeti letu la Uwazi. Gazeti la Uwazi kurasa za mbele hapa inasema kwamba jifunze usajili wa laini za simu kwa NIDA. Huzuni yafunga mwaka, wanne familia moja wapofuka. Naam, tugeuza nyuma gazeti la Uwazi nasema kwamba Asha Baraka muziki wa dansi haujafa umekosa promo. Kifo cha Sheikh Bula RPC Mulo asakamwa, makamanda walioongoza vita vya Kagera. P-Funk Majani wasanii ni wengi. Twende gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele nasema kwamba Nchimbi apigwa zengwe debi. Yanga yashtukia mchezo mchafu, striker Gor Mahia sasa kimeeleweka. Rekodi tamu za wabeba Simba kwa Ndanda FC. Huyu Tarik kumbe naye baraa tupu. Anza na mambo mashabiki wa mjaza noti taifa. Twende gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za nyuma anasema kwamba ametibua Man United yamtaka Haaland kisa Raiola. Twende gazeti la Nipashe kurasa za mbele nasema kwamba watu 6 wapoteza maisha wakati lori likikwepa shimo. Ripoti maalum uhaba walimu janga la elimu. Matatani kwa tuhuma za kulawiti watoto 24. Tugeuza nyuma gazeti la michezo nasema kwamba Simba Ndanda leo daraja la Yanga Jumamosi. Yanga yapangua gia msimamo ligi kuu. Twende gazeti la Tanzania. Mtanzania kwa sasa mbele nasema kwamba vigogo wachapishana. Vigogo wapishana uleshaji fomu maadili. Uleshaji fomu maadili. Yaani wasiowasilisha tamko hatarini kupoteza nafasi. Miradi ya kimkakati viwanda vilivyoteka sekta ya uchumi 2019. Twende gazeti la Mtanzania. Mtanzania kwa sasa mbele nasema kwamba Yanga ya takata da yaichapa Biashara United 1-0. Taifa Tarik Shujaa. Azam FC kuivaa Singida United kibabe. Tukiangalia gazeti letu la Habari Leo. Habari Leo kwa sasa mbele nasema kwamba TAKUKURU yabuni mbinu mpya kutokomeza rushwa ya ngono. 2019 yaondoka na kumbukumbu nzito. Twende gazeti la Habari Leo upande wa nyuma, mchezo wa burudani nasema kwamba kipa Esebwa ajaliwa Sofapaka, Yanga hesabu zimekubali. Simba hesabu kali kwa Ndanda leo. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kwa sasa mbele nasema kwamba vigogo watano watikisa 2019. Hawapo kwenye habari picha wameonyeshwa. Chadema kuipinga sheria ya utakatishaji fedha. Geuza nyuma gazeti la Mwananchi nasema kwamba TFF yarushiana mpira swala la Nchimbi. Tarik aanza kwa neema Yanga. Twende gazeti la Majira. Gazeti la Majira kwa sasa mbele nasema kwamba ashikwa kwa tuhuma za wizi dawa za RV, polisi wapiga marufuku disco toto kuogelea. Dr. Bashiru bila kuchapa kazi maisha yanaendelea kubana zaidi. Mwalimu afanya ukatili wa kutisha kwa watoto. Mwalimu afanya ukatili wa kutisha kwa watoto ni waingilia kinyume na maumbile. Watoto watano, watatu ni wa familia moja. Wazazi watoa ushuhuda, polisi wamng'ang'ania vikali. Naam. Twende gazeti la Majira kutoka nyuma nasema kwamba Yanga yaikabili Simba ligi kuu bara, yazua pointi 3 kwa Biashara United. Simba waionya Ndanda nyakati yataka ijipange leo Taifa. Twende gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru kwa sababu nasema kwamba tume ya maadili yatoa onyo kali kwa viongozi wa umma, wasomi wanasiasa wamkosoa Mnyika. Dr. Bashiru asema shahada haziingizi fedha. Twende gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru kwa nyuma nasema kwamba Simba Ndanda mechi ya heshima, Yanga inatia raha, nyota mpya awasha Indicator, biashara ilibana ikaachia. Twende gazeti la Tanzania Daima. Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa sasa mbele nasema kwamba Lipumba 2019 ulikuwa mgumu kisiasa. Sita wafariki dunia kwa ajali ya gari. Tarik aibeba Yanga mabegani. Membe azuliwa zito. Membe azuliwa mazito CCM. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 4. Tugeuza nyuma gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, nasema kwamba Tarik Kiakala aipaisha Yanga VPL. Simba dozi kama kawa, ushindi Unguja, mabingwa riadha taifa 2019. Tukigeuza angalia gazeti la Rajiji. Rajiji kwa sasa nasema kwamba Bashiru tofauti ya CCM upinzani, tamasha la Lamadi utalii festival la Mkosha Kanyasu. Lipumba inatosha JPM pokea salamu, atumia ujumbe mzito wa kuomba faragha, ampongeza kwa kazi maendeleo anayoleta, afichua siri ya kafu uchaguzi 2020 ukawa. Ajali ya ua 6 Dodoma, 12 majeruhi. Tukigeuza nyuma gazeti la Rajiji, gazeti la Rajiji nasema kwamba Ronaldo atwaa tuzo Uarabuni. Pogba kuivaa Arsenal kesho. Yanga FC yaipigia honi Simba FC. Naam, nadhani hayo ndio magazeti yetu ya siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, na kutakia tukienda sasa mwisho wa mwaka huu, tunaenda kukaribia kufunga mwaka huu. Kama nilivyokuambia, tutaenda kukujuza mengi tu ndani ya Ngosha TV. Kila siku asubuhi nakuwa na kutumia magazeti hapa, unakuwa unayasoma na kuyasikiliza. Basi nakutakia Jumanne njema na heri ya mwaka mpya.